Hadithi ya Abi Huraira ya 487 radiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema mtume wetu alayhi salatu wasalam, yadkhulu alfuqara'u aljanna qabla alaghniya'i bi 500 am. Hii ni fadhila moja kubwa sana ya mafakiri, ya ufukara. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam asema katika hadith alipokea Imam Tirmidhi na akasema ni hadithun sahih wa huwa sahih alisnad, kama alivyosema Imam Tirmidhi rahimahullah. Asema yadkhulu alfuqara'u aljanna, mafukara mafakiri, watu maskini wataingia peponi, wale walioandikiwa kuingia peponi, kabla alaghniyai, kabla ya matajiri, bi 500 am, kwa muda wa miaka 500. Yani mafakiri watakuwa washaingia peponi kabla ya matajiri kwa miaka 500. Wao wako peponi tayari, matajiri bado hawajaingia. Riwaya ya Imam Ahmad ya hadithi hii inatupa bayana nzuri. Hawa fuqara sio fakiri yoyote, bal fuqara almu'minin, hawa ni mafakiri wa waumini. Hadithi hii ayuha alikhwa, kwanza tutengeneze ufahamu, turekebishe ufahamu, tusije tukadhani ya kwamba hadithi hii inafundisha au inaishiria ya kwamba ufukara ni sababu ya kuingia peponi. La, haisemi hivyo na wala haimaanishi hivyo. Inamaanisha ya kwamba wale mafukara miongoni mwa waumini ambao imani na amali zao salih kwa ajili ya fadhila ya Allah azza wa jalla na rahma yake, waumini hawa wa ambao ni mafukara wakaingia peponi. Kwa hiyo kilichoingiza peponi ni al-iman wal amal salih baada ya rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuingia kwao peponi la alaqata bifaqrihim, haihusiani na ufukara wao. Kwa hiyo si sababu wala tusije tukadhani kwamba ukiwa fakiri utaingia peponi, tena utaingia peponi miaka 500 kabla ya tajiri ukafurahi. La, sio hivyo, kwa sababu wako mafakiri ambao wamechanganya baina ya alfaqr, faqr almal wa faqr alamal, wamechanganya baina ya ufukara wa mali na ufukara wa amali salih, na huo ndio ufukara mwovu kabisa. Yani wewe hapa duniani fakiri, na yaum alqiyama pia uenda kuwa fakiri. Duniani ulikuwa fakiri wa mali, yaum alqiyama ni fakiri wa amal salih, wal iyadhu billah. Na wako mafakiri ambao ni usaa. Kwa hivyo hii haimaanishi moja kwa moja anna alfaqra min asbabi dukhul aljanna, la. Almaqsud ni kwamba wale waliohukumiwa na Allah azza wa jalla wakaandikiwa kuwa min ahli aljanna, Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin, wakiwa ni mafukara, basi ni kwamba watatangulia kuingia peponi kabla ya matajiri. Moja katika maelezo au miongoni mwa maelezo wanayotoa wanazuoni ili kufahamu hadithi hii isitatize, mbona mafukara wanaingia peponi miaka 500 kabla ya matajiri? Kwanza huo ni muda mrefu sana. Naam, huo ni muda mrefu, lakini hii miaka 500 ni miaka 500 yetu sisi wana Adam kulingana na hesabu zetu za kidunia. Katika hesabu za yaum al-qiyama Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Hisabu ya siku mbele ya Allah azza wa jalla, siku moja mbele ya Allah jalla jalalu ni sawia na miaka 1000. Ile miaka tunayohesabu sisi ndio siku moja mbele ya Allah azza wa jalla, siku hiyo ya kiyama. Ndio maana imekuja katika riwaya zingine ya hadithi hii, yadkhulu alfuqara, riwaya ya Ahmad, yadkhulu fuqara almu'minin aljanna qabla alaghniya'i binisfi yawm. Mafukara watatangulia kuingia peponi kabla ya matajiri kwa nusu ya siku, kwa sababu siku nzima katika hesabu ya Allah azza wa jalla ni miaka 1000 katika hesabu ambayo Allah azza wa jalla anahesabu. Kwa hiyo sisi tunapopitwa na miaka 1000 mbele ya Allah azza wa jalla, hisabu kwake ni kwamba imepita siku moja. Hiyo ndio hisabu mbele ya Allah jalla jalaluhu. Sisi tuhesabu miaka yetu na yeye anahesabu kwa hesabu yake subhanahu wa ta'ala. Yakhtalif. Hii hesabu tumewekewa sisi, tumeumbiwa sisi, lita'lamu adada sinina wal hisab, ili tuweze kujua idadi ya miaka pamoja na hesabu ya miaka, tupate kuhesabu sisi, lakini wanadamu. Mmoja katika maelezo wanayatoa wanazuoni ya kuchelewa kwa aghnia kuingia peponi ni kwamba hisab ya aghnia ni hisabu daqiq, hisabu nzito, wala haimaanishi ya kwamba Allah azza wa jalla hisabu kwake ni hisabu ambayo itachukua wakati. La, Allah subhanahu wa ta'ala katika sifa zake anapoelezewa annahu tabaraka wa ta'ala sari'u alhisab, ni mwepesi na haraka sana katika kuhesabu subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana siku ya kuhesabiwa waja ni siku moja peke yake. Waja wote watahesabiwa katika hiyo siku moja, al-ins wal jin, wanadamu na majini, fi yawm. Ndio maana inaitwa yawm al-qiyama, inaitwa yawm al-hisab, inaitwa yawm al-jaza. Yawm, hujawahi kusikia pahali ayyam al-hisab, ayyam al-jaza, huwa yawm wahid yujazi Allah subhanahu wa ta'ala fihi ibada wa yuhasibu Allah subhanahu wa ta'ala fihi ibada li'annahu sari'u al-hisab. Wewe ukisikia ile idadi ya viumbe watakaohesabiwa, wewe utashtuka. Idadi ambayo akilini mwako itakusumbua kuelewa, maana akili yako haiwezi kubeba elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala haiwezi kufahamu uwezo na kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wanadamu tuko bilioni ngapi duniani? Tunaambiwa bilioni 7 wakati huu tulipo sasa hivi. Sasa hujaweka wale wanadamu kuanzia Adam alayhi salam mpaka hivi sasa ni wanadamu bilioni ngapi? Na mpaka yawm al-qiyama watakuwa bilioni ngapi? Hadha adad la yuhsihi illa Allah. Hiyo ni idadi ambayo haijui isipokuwa Allah subhanahu. Kwa elimu na makisio ya mwanadamu yote hawezi kuipata. Sasa hao wanadamu peke, viumbe hao wote wahesabiwe mbele ya Allah azza wa jalla fi yawmin wahid. Sasa hao ni wanadamu. Sasa njoo kuna na majini pia na wao pia wanahesabiwa kama vile wanadamu wanavyohesabiwa. Mwanachuoni Al-Qurtubi Abu al-Abbas, sio Abu Abdullah, Abu al-Abbas ni Al-Qurtubi Al-Sharih, sahibu kitab Al-Mufhim.
Abu Abdullah ni mufassir, sahibu kitabu al-Jami' li ahkam al-Quran. Al-Qurtubi Abu al-Abbas alipokuja kusherehesha hii hadithi ya lan tazula qadama 'abdin yawm al-qiyamah hatta yus'al an arba', yale mambo manne yatakayoulizwa kila mwanadamu, an umrihi wa an shababihi wa an ilmihi wa an malihi. Asema usidhani ya kwamba haya maswali utakayokwenda kuulizwa ni maswali ya kijumla. Bimaana mali yakija katika swali la mali, hutoulizwa mali yako uliipata wapi. Hili ni swali la jumla, swali am. Mali yako ulipata wapi, kisha na wewe eti utoe swali jawabu ya jumla, mali yangu mimi nilifanya kazi nikaipata. Sio hivyo. Yaqulu rahimahullah ta'ala, hili ni swali ambalo litakuwa ni swali mufassal daqiq. Mali utakwenda kuulizwa juu ya kila mali, kila mali, yani kila pato ulilopata. Imeingia M-Pesa shilingi 10,000, satusal an hadha M-Pesa alladhi dakhal. Umepata faida katika biashara, umekwenda kuchukua pesa pale fulani, umepata pesa pale fulani, hadha almiqdar min almal alladhi iktasabtahu, hiki kiwango cha mali ambacho umekichuma, tusal an kulli fi'a min fi'ati almal wa an kulli sinf min asnaf almal wa an kulli juz'iyya min juz'iyat almal. Kila sehemu ya mali utakwenda kuulizwa sual mufassal ambayo jawabu yake pia inatakiwa iwe mufassal. Leo mwanadamu anamiliki vitu vingi sana. Ana nyumba hapa, ana nyumba pale, ana gari ile, ana hivi, ana hivi, ana ardhi, ana nini. Sasa hizi mali zote utakwenda kuulizwa nazo kila moja. Hiyo ndio maana ya wa an mali. Sio kwamba mali yako yote hii uliipata wapi, laysa bihadha shakl kama qala rahimahullah. Hii ardhi, min aina wajadta hadha almal, ulipata wapi mali ya kununua hii ardhi? Wa Allah subhanahu jalla jalaluhu hina yasaluk hadha sual, anapokuuliza Allah azza wa jalla swala hili, hakuulizi kutaka kujua. Innahu allam alghuyub, huwa alimu alghaibi washahada, yeye anajua ghaib na anajua shahada. Ile mali kabla wewe hujaipata, yeye ashajua utaipata na utaipata vipi. Qad alima wa dhalika fi ilmihi subhanahu, wewe hata hujaipata bado ipo katika elimu yake subhanahu wa ta'ala. Sasa anakuuliza kwa sababu ya wewe mwenyewe utoe ushahidi. Ndipo pale sasa unaeleza, mimi mali hii nilipata pale fulani, ardhi hii nilinunua kutokana na mali fulani, nyumba hii nilijenga kutokamana na mali fulani, biashara hii nikaifungua kutokamana na mali fulani, wa hakadha. Ukishamaliza maswali hayo ya mali umetoa wapi, sasa unaeleza ile mali yote iliyoingia ilitoka vipi. Wewe unaonaje haya maswali? Alafu sasa wanadamu wangapi watakwenda kuulizwa? Ndio uelewe maana ya inna Allaha sari'ul hisab au wallahu sari'u alhisab. Allah azza wa jalla ni mwepesi mno wa kuhesabia waja.